Bwana, ni kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wanaposema kwamba wanajenga timu ama wanatengeneza kikosi ni kwamba hawatanii kabisa, wapo serious kweli kweli. Bwana, wekundu wa Msimbazi Simba ni kwamba bana wanaendelea kutafuta wachezaji ambao watawasajili kunako dirisha kubwa la usajili. Tunakumbuka kabisa dirisha dogo wekundu wa Msimbazi Simba wamefanikiwa kumsajili mchezaji mmoja tu ambaye ni Elie Mpanzu Kibisawala ambaye alikuwa anakipiga kunako klabu ya AS Vita ya kule nchini DR Congo. Lakini mara baada ya kuweza kumsajili mchezaji huyo bana, wekundu wa Msimbazi Simba ni kama vile waliweza kufunga mahesabu kunako dirisha hili dogo kwa maana wameweza kustopisha yale maingizo mapya kunako dirisha hili dogo la usajili ambalo limeweza kufungwa kunako siku za hivi karibuni ambapo tunakumbuka lilifungwa tarehe 15 mwezi huu wa kwanza 2025. Na hii ni mara baada ya kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba Fadlu Davids kutoa pendekezo kwamba hivi sasa wachezaji anaowahitaji ni ngumu kuwapata. Kwa hiyo wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na viongozi wake basi watulize mzuka kwanza, waendelee kuwatumia wachezaji waliopo, alafu mara baada ya msimu kuweza kutamatika basi ataweza kutoa ripoti nzima ni wachezaji gani ambao wanawahitaji lakini pia ni wachezaji gani ambao hawana msaada au hana mipango nao kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na ishu kubwa ni kwamba bana kuna mchezaji ambaye ameonekana kuwa na wachezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba. Hapa tunamzungumzia mshambuliaji Kasim Rajan, mchezaji mwenye miaka 22 ambaye yupo na wachezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba, na inaelezwa kwamba mchezaji huyu bana amekuja kwa majaribio Simba na yupo Tanzania na anaendelea pia kufanya mazoezi na wachezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Fadlu Davids atakuwa akiendelea kuangalia uwezo wa mchezaji huyu na endapo ataweza kujiridhisha basi huenda mchezaji huyu bana akajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba kunako dirisha kubwa. Mchezaji huyu bana ni raia wa Canada ambaye alikuwa akichezea klabu ya FC Rushden pamoja na Diamond ya zote za nchini Uingereza. Nafasi yake anayo imudu uwanjani ni kiungo na yupo kwenye majaribio kwenye viunga vya Msimbazi. Huyu ni mzungu mwingine pia ambaye wekundu wa Msimbazi Simba wanaangalia ni namna gani bana wanaweza kumsajili mchezaji huyu. Ni mwendelezo wa maboresho ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kama kawaida tunasema kwamba wekundu wa Msimbazi Simba msimu huu ni msimu wa kuweza kujenga timu ama kutengeneza kikosi ili kuhakikisha kwamba klabu hiyo basi kunako msimu ujao na misimu mingine wanaweza kufanya vizuri na kuendelea kutetea mataji yao ambayo waliyapoteza kwa miaka mitatu mfululizo kwa watani wao wa karibu kabisa kwa maana ya The Young Africans. Ni mchezaji huyo Kasim Rajan mwenye miaka 22 ambaye anahusishwa bana kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, lakini akiwa kwenye trial tuone dili litakuwa vipi, na mimi nitakuwa nikiendelea kukuletea update ama taarifa nzima zinazohusiana na mchezaji huyu. Tuone kama vipi huenda akajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba endapo kiwango chake kitaweza kumridhisha kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba kwa maana ya Fadlu Davids Master huyu bwana. Lakini cha msingi kwa wewe ambao unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe bwana, una nafasi ya kuweza kusubscribe. Njia ni rahisi, tunabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Langu jina ni Innocent Mlacha na hii ni Mlacha Media. Endelea kufuatilia Mlacha Media ili uendelee kupata zile taarifa ambazo zitaendelea kujiri.